Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Na ndugu zangu, leo tuwajue wale ambao watakuwa karibu kimakazi na mtume siku ya Kiyama na wale ambao watakuwa mbali na mtume. Katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu anasimulia anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba mtume juu yake rehema na amani amesema, inna min ahabbikum ilayya, hakika wanaopendeza mno kwangu, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na watakaokuwa karibu mno nami kwa makazi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqan, ni wale wenye tabia njema miongoni mwenu. Wa inna abghadakum ilayya wa abadakum minni yawm alqiyama, na hakika wale wanaochukiza zaidi kwangu na walio watakaokuwa mbali zaidi na mimi siku ya Kiyama kimakazi, athartharun, ni wale wenye porojo, watu wenye maneno mengi, walmutashaddiqun, na wale wanaojigamba, wenye sifa ya kujigamba, walmutafaihiqun, na wale wenye kibri. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ndugu yangu, hizi ni sifa, hakikisha unajipamba na sifa njema na jiepushi na sifa chafu ambazo zinaweza zikakuweka mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Basi ndugu yangu Muislamu ama msikilizaji, tujipambe na sifa hizi ili tuweze kuwa watu wema hapo ulimwenguni na siku hiyo ambayo tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata vipindi vingine insha Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.